Polisi katika eneo la Kiserian huko Kajiado wanachunguza mauaji ya mwanamke mmoja ambaye mwili wake ulipatikana umetupwa nje ya nyumba yake usiku wa kuamkia Jumapili. Tayari washukiwa wawili wametiwa nguvuni huku uchunguzi zaidi ukiendelea kuhusu kifo hicho ambapo mwanamke huyo alibakwa kabla ya kuuawa. Robert Masai anatuarifu zaidi.
Tulipofika katika kijiji cha Olteani iliyoko Kiserian, Kajiado Magharibi, bado jamaa, ndugu na marafiki walikuwa na tafakari matukio ya kuamkia Jumapili, ambapo Rose Soila alipatikana ameuawa kinyama nyumbani kwao. Inaarifiwa waliotekeleza unyama huo walifika nyumbani huo usiku wa manane na kumbaka mwathiriwa kabla ya kumuua na kisha kuutupa mwili wake mita chache kutoka nyumbani kwake.
Nikaangalia kwa dirisha, nikaona damu. Kutoka hapo nikaona watu mahali mwili iko. Nikaenda on the way, nikienda hapo nikaona kisu. Kisu ilikuwa very sharp.
Nimestuka sana kwa sababu hiyo jioni yake tulikuwa naye kabla tumeachana naye like 6 ya jioni, alikuja akaniachia mtoto wake, akatoka akaenda dukani kutafuta unga.
Hata kama alikuwa na makosa, sijui kwa nini alifanyiwa unyama kama huo.
Ripoti ya upasuaji inaashiria kuwa Rose alifariki baada ya kukatwa shingo kwa kisu. Pia alikuwa ameng'olewa macho na majeraha mengine utosini na mkononi. Kisu kinachoaminika kuwa silaha ya mauaji pia kilipatikana eneo la tukio.
Kuna cut ilikatwa shingo na very sharp object, na kulikuwa tena na other cuts on the body. Inaonyesha alikuwa na struggle na kushika kisu mpaka vidole zimekatwa.
Kichwa yenyewe haina hii nyama yote, hii ngozi yote ya uso ni kama imechinjwa yote, imechinjwa hii ya uso na nywele pia ikachinjwa, so hii yote ilikuwa skull peke yake.
Ni kisa ambacho kimeibua wasiwasi mkubwa katika kijiji hiki, wakazi sasa wakihofia usalama wa wanawake, ikizingatiwa kuwa visa vya mauaji ya wanawake kwa njia tatanishi vinazidi kuongezeka nchini.
Kwa hakika tunaona it's part of the femicide that is going on in the country, na imetulenga sisi, we've been seeing in the media, hata kwa bunge imekuwa pale, na sasa tunaona kweli kitu inaweza kuwa mbali, lakini sasa imefanyika.
Tuko na wasiwasi kabisa chungu mzima, kwa sababu wamama tumekuwa tukiuliwa, mambo inapuuzwa, unakufa hata huko Nairobi lakini leo hii ni sisi wote yani.
We can't tell the cause of the murder, but investigations are being done. The people who are suspected to have done it, and they have already recorded statements.
Hadi sasa bado chanzo cha mauaji hayo haijabainika. Tayari polisi wamewatia mbaroni washukiwa wawili ambao wanasaidia kwa uchunguzi. Mwili wa Rose Soila ulipatikana katika eneo hili akiwa ameuawa kinyama. Wakazi wa eneo hili sasa wakitaka asasi za usalama kukaza kamba na kuhakikisha kuwa kitendawili cha kifo hichi kimeteguliwa. Robert Masai, runinga ya Citizen, Olteani, Kiserian, Kajiado Magharibi.
Ni afueni.